Serikali ya Kenya imepinga rasmi sheria mpya za utoaji wa leseni za biashara na hatua za kodi zilizowekwa na Tanzania, ikizitaja kuwa za kibaguzi na zinazotishia kudhoofisha ushirikiano wa kiuchumi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Sheria hiyo imewazuia wafanyabiashara wa mataifa ya kigeni wakiwemo wa Kenya kufanya biashara ndogo ndogo. Mwandishi wetu wa Nairobi, Shisia Wasilwa, ana maelezo zaidi.
Kupitia taarifa rasmi, Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda ya Kenya imeelezea wasiwasi mkubwa kuhusu amri ya Tanzania iliyoanza kutekelezwa Julai 28 ambayo inawazuia raia wa kigeni kushiriki katika baadhi ya sekta za biashara. Hatua hiyo imezua mvutano wa kibiashara kati ya nchi hizi mbili. Waziri wa biashara wa Kenya Lee Kinyanjui ameelezea hofu kuhusu sheria mpya ya fedha ya Tanzania ya mwaka 2025 pamoja na marekebisho ya sheria ya kodi ya mwaka 2019 ambazo zimeongeza kodi ya bidhaa na kodi ya maendeleo ya viwanda kwa asilimia 10 na 15 mtawalia. Ametaka Tanzania kufuta amri hiyo akisema inakiuka misingi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
As to retaliation is one of the cards on the table.
Iwapo kisasi ni moja ya hatua tutakazochukua, ukweli ni kwamba hatuwezi kutupilia mbali, ila ni hatua ya mwisho ambayo huenda tutachukua.
Maybe the point is we can't rule it out, but I think that should really be the last thing. The first thing is to give diplomacy and negotiations an opportunity.
Jambo la kwanza ni kutoa nafasi ya diplomasia na mazungumzo, na ndiyo mwelekeo tungependa kuzingatia.
And that's really the direction we want to go.
Amri hiyo inakataza raia wa kigeni kushiriki katika nyanja 15 za biashara zikiwemo saluni, huduma za utalii, miamala ya pesa kwa simu na urekebishaji wa vifaa vya kielektroniki. Inawahusu wale tu waliokuwa tayari na leseni na inaambatana na adhabu kali kwa watakaokiuka. Kifungu cha 13 cha mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kinawapa raia wa nchi wanachama haki ya kuanzisha na kuendesha biashara bila ubaguzi katika nchi nyingine mwanachama. Tamko hilo la Kenya limekuja siku moja baada ya Rais William Ruto kukutana na Rais Yoweri Museveni wa Uganda ambapo walijadili masuala ya kanda na kusaini mikataba minane ya kibiashara. Aidha, Rais Ruto aliwasiliana kwa njia ya simu na Rais Samia Suluhu wa Tanzania kuhusu swala hilo, kama anavyoeleza waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi.
Mheshimiwa Rais pia kama mwenyekiti wa East African Community Summit anawasiliana na Rais wa Jamhuri ya Tanzania na pia waziri ambaye anahusika na mambo ya biashara. Kwa hivyo tunatumia mbinu za kidiplomasia kutatua yale mmeona kwa magazeti.
Wakati hayo yakijiri, Kenya na Tanzania zinapanga mikutano ya pande mbili kujadili na kutatua tofauti za kibiashara. Mkutano wa kiufundi kuhusu biashara ya bidhaa za tumbaku utafanyika Arusha tarehe 4 na 5 Agosti na kikao cha kamati ya biashara kimepangwa kufanyika kati ya Agosti 11 hadi 12 kujadili ada na tozo mbalimbali. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Rais William Ruto na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda wameonekana kuikosoa hatua ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ya kupiga marufuku raia wa kigeni kufanya baadhi ya biashara nchini Tanzania. Wawili hao wamepigia debe ushirikiano haswa wa kibiashara na wa kimaendeleo kati ya mataifa jirani, wakionya dhidi ya utengano. David Mudhoka anaarifu.
Katika ziara adimu nchini Kenya, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni leo alikuwa mgeni wa Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Ni ziara inayojiri siku moja tu baada ya serikali ya Tanzania kupiga marufuku raia wa kigeni wakiwemo wa Kenya na Waganda kufanya baadhi ya biashara nchini Tanzania, uamuzi ambao umeibua joto kali Afrika Mashariki. Akizungumzia umuhimu wa mataifa ya Afrika Mashariki kutangamana kimaendeleo na kibiashara, Rais Museveni alionekana kumkosoa mwenzake wa Tanzania Samia Suluhu.
How can you have the sitting room in another country, the bedroom in another country, the kitchen in another country? What sort of arrangement is this?
Museveni aliyetia saini mikataba minane mipya ya maelewano ya kibiashara na kimaendeleo na Rais William Ruto na kufikisha maelewano makuu kati ya Kenya na Uganda hadi 25, alisema ni sharti mataifa ya Afrika Mashariki na Afrika nzima yashirikiane.
So the issue of the producers and the consumers is at the center of a modern economy. So therefore, when you see people, leaders, whatever they are, just talking about all other things, this one, this one, this one, Why are you not talking about the market? Nani atanunua bidhaa zako?
We are truly, truly grateful that you found time to visit us in Kenya and the discussions I have had with you on the many aspects that speak to the strength of the relationship between our two countries, including our membership of the East African Community, and that you and me share common perspectives on how we should progress the relationship between the countries in the East African Community.
Saa chache baadaye, Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda ilijitokeza waziwazi kusuta Tanzania, huku maswali yakiibuka ikiwa Kenya itachukua hatua sawa.